SIMBA yachomoa viungo wawili Yanga. E bwana, klabu ya Simba imeanza mazungumzo na viungo wa zamani wawili wa Yanga, Mkongomani Mukoko Tonombe anayekipiga TP Mazembe ya DR Congo na Mbukinabe Yacouba Songne ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya Ihefu. Sone aliachwa na Yanga katika dirisha dogo la usajili msimu huu, akatua zake Ihefu akiwa mchezaji huru akisaini mkataba miezi 6 unaomalizika mwishoni mwa msimu huu. Simba ipo katika mikakati ya kukisuka kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao na tayari wapo baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuwaniwa na timu hiyo akiwemo kiungo wa Rivers United Joash Onoja. Taarifa ambazo limezipata gazeti la Sport Extra kutoka kwa ndani ya bodi ya wakurugenzi wa Simba, kama mazungumzo hayo yakienda vizuri, basi viungo hao msimu ujao wataonekana wakivalia jezi zenye rangi nyekundu na nyeupe. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa wachezaji wenyewe wameonyesha nia kubwa ya kujiunga na Simba kama wakihakikishiwa dau na mshahara mzuri kutoka kwa uongozi wa timu hiyo. Aliongeza kuwa Simba wamepanga kukiboresha kikosi chao katika baadhi ya maeneo. Kati ya hayo ni kiungo mkabaji baada ya Ismaili Sawadogo kushindwa kuonyesha ubora wake na kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni. Tumepanga kukifanyia maboresho makubwa kikosi chetu baadhi ya sehemu ambazo ni kiungo mkabaji na ushambuliaji. Wapo baadhi ya wachezaji tuliokuwa nao katika mazungumzo ambao kama yakienda vizuri basi tutawasajili. Kati ya hao ni Yacouba Songne na Mukoko Tonombe waliwahi kuichezea Yanga. Kwa sasa tupo katika mazungumzo nao, kama yakienda vizuri basi tutawasajili, kwani tunawaona ni wachezaji wenye uzoefu wa kucheza ligi kuu bara na michuano ya kimataifa, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally alizungumza hilo na kusema kuwa uongozi upo makini ukifuatilia mashindano ya kimataifa yanayoendelea kwa ajili ya kuangalia wachezaji. Tayari wapo baadhi ya wachezaji ambao uongozi unawafuatilia kwa ukaribu na kujua ukomo wa mikataba yao. Kama mazungumzo yakienda vizuri, basi watasajiliwa ndani ya klabu ya Simba.